Sababu ya pili ni maombi. Ni nini? Ni maombi.
Maombi.
Sababu ya kwanza ni kwamba uwe na Mungu. Sawa sawa? Na si unaelewa kitu gani kinaweza kukufanya usiwe na Mungu? Unaweza kuwa unasali lakini huna Mungu. Sasa hilo la maombi nimeligusagusa, lakini niwekee mkazo. Ile Mathayo 7 mstari wa 7 inasemaje? Ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona.
Mtafunguliwa, mtapata.
Tunaijua sana hiyo hata bila kusoma. Mathayo 7 mstari wa 7. Lakini hata ile Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa katika mradi wowote, katika kazi yoyote, uwe na Mungu, Mungu awepo pale, kama ambavyo Yusufu alipoenda tu kwa Potifa mambo yakakaa vizuri. Lakini Yusufu huyu huyu alipowekwa na nani sasa na Farao kuwa msimamizi wa Misri, Misri yote ikawa na chakula, mpaka ndugu zake wale wote nao wakaja, ikawa ni nchi ya makimbilio. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtu aliye na Mungu popote atakapokuwa mambo yataitika.
Amen. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hiyo weka kwenye kazi zako, lakini weka kanisani. Inabidi Mungu awepo kwenye kazi zako za kila siku. Haleluya. Umekamata hiyo? Umekamata?
Amen.